Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Mimi ni msimulizi wako mwalimu wa mahusiano, uchumba na ndoa, ndugu Clemence Mwandambo. Nimekuja kama kawaida kuzungumza na wewe na napenda sana utazame LOLEZA TV na usiache kusubscribe hapo chini channel yetu. Ni muhimu sana ili uendelee kupata vipindi vyetu mara kwa mara. Kitu ambacho nataka kukiongelea leo ni swala la wanaume. Yaani wanaume wengi sasa hivi wameingia sana kwenye madawa ya kienyeji. Yaani madawa ya kuongeza nguvu, kukuza ume na kadhalika. Nikwambie jambo moja, wengine wanatumia dawa hizi unakuta na miaka 20, 25. Kijana mdogo sana, ni kwamba anaathirika. Yaani kijana anayetegemea dawa atafika mahara hataweza kufanya tendo la ndoa, atakuwa hanithi. Nakumbuka wauza madawa kazi yao ni kupata pesa, hawajali future yako. Na ngoja niongelee jambo moja. Vijana wengi wanapenda kusema mimi mara nyingi ninafanya kimoja, cha pili sirudie, au ninachukua muda sana kurudia. Sasa nikufundishe kwamba ufanyeje, kwa sababu uwezo wote Mungu ameutengeneza ndani yako wewe. Yaani wewe umetengenezewa huo uwezo. Yaani huhitaji dawa hata kidogo. Kwanza kabisa ni kwamba unahitaji kufanya mazoezi ya haja ndogo. Hiyo haja ndogo, achana na tendo la ndoa. Haja ndogo unayotoa hiyo maji ya kawaida. Unafanya mazoezi ya unapokojoa au unapotoa haja ndogo, unaminya. Usiminye kwa kushika mikono. Yaani wenyewe ile misuli yenyewe inashika mkojo inaachia. Inashika mkojo inaachia. Ikiwezekana unakunywa maji mengi. Maji mengi unaenda unakojoa mara kwa mara mkojo mwingi. Kwa hiyo unaminya unaachia. Unaminya unaachia. Lakini ni kama narudia tena, usiminye kwa kushika mikono yako. Yaani wenyewe unaachia huru. Wenyewe tunaachia huru ni kwamba unakata mkojo unaachia, unakata unaachia. Yaani usikojoe moja kwa moja. Na hii inasaidia nini? Inasaidia unapoingia katika tendo la ndoa, pale unapofanya friction na mwanamke, kwa sababu una tabia ya kutoa mbegu kwa haraka na kumaliza haraka bila kumridhisha mwanamke. Kwa hiyo unatengeneza uwezo, lile mbegu zinapotoka unazicontrol. Sika unanielewa sawa sawa? Zile mbegu za kiume zinapotoka unazicontrol namna ya kutoka, kwa sababu zile zikitoka zote uume unalegea, lakini zikitoka kidogo uume unaendelea kuwa strong, unasimama. Kwa zinatoka kidogo, unaweza kuziruhusu kidogo, kwa sababu tayari uume wako unakuwa na nguvu ya control mtiririko wa mbegu za kiume. Kwa unaziachia kidogo, uume unaendelea kufanya tendo la ndoa. Ukifika mara tena umezidiwa, unaziachia kidogo. Kwa unaweza kukuta mwanamke mpaka anafika kilele mara mbili mara tatu, una uwezo wa kuenda naye mpaka mwisho, na mwisho ukafanikiwa na ukamaliza vyote. Kwa hiyo hicho ndio kitu ninachokufundisha kwamba jifunze kufanya mazoezi kwenye haja yako ndogo. Yaani kwepa madawa. Madawa sio mazuri. Tumia mbinu ninayokufundisha. Mkeo kama ni mkeo, kama ni mpenzi, atafurahia tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke anachotakiwa ni kufika kileleni. Ni kufika kileleni. Kwa hiyo utamfikisha kileleni, mwili wako bado umesimama. Utaendelea kufanya, atafika kileleni mara ya pili, mwili wako bado umesimama. Ataendelea kileleni mara ya tatu, mwili wako bado umesimama. Na wakati huo mwanamke yeyote akienda mara ya tatu anakuwa naye amechoka. Na wewe unamalizana naye, mchezo umekwisha, mnaendelea kupiga story. Na hata ataendelea kukupenda na utaendelea vizuri, penzi lako litatunzwa, hakuna shida. Kwa hiyo iwe kwenye ndoa, iwe ni mpenzi, angalia sana hicho nilichokufundisha, kishikilie sana.
Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe LOLEZA TV ili uendelee kupata vipindi hivi mara kwa mara. Mimi ni mwalimu wako na mtaalamu wa mahusiano, uchumba na ndoa, Clemence Mwandambo, na kutakia wakati mwema, wakati mzuri. Endelea kufuatilia LOLEZA TV. Asante.
LOLEZA TV.